Truth.
Roho wa Bwana ni mkuu kuliko maandiko.
So the Spirit of the Lord is in high than the scripture.
Maana maandiko yaliandikwa kwa uchache.
Because the scripture was just summarized.
Lakini kwa habari ya Roho akasema natoa Roho bila kipimo.
But about the Holy Ghost, he said, I give the Holy Spirit without measure.
Ni wewe kuamua leo kupokea Roho wa Bwana bila kipimo, ili ukae katika hali ya kutokufa
It is upon you to decide today to receive the Holy Ghost today in order to stay in the everlasting life, in the power of the Lord, in the authority of the Lord.
katika nguvu za Bwana, katika mamlaka ya Mungu. Ngoja nikupe mfano wa mwisho.
Let me give an example.
Unamtafakari Mungu kupitia mtazamo gani?
You meditate God from which perception?
Mimi nakwambia wewe mtu uliyekaa kwenye madhehebu,
I'm talking to you in the region,
wewe ambaye unategemea kukaa kwenye madhehebu upate uzima,
who you want to stay in the region to get life.
wewe ambaye ni farisayo wa sasa,
The Pharisee of nowadays,
wewe ambaye ni askofu wa sasa, lakini wewe ni mtoza ushuru wa sasa,
who the bishop of today is just those Pharisee of that time.
nataka nikwambie ukweli.
I want to talk with you.
Unawaambia watu wa kanisani kwako, unawaambia nini kuhusu Kristo?
What do you talk to your church about Jesus?
Wamtafakari Yesu kupitia image gani?
What do you want them to meditate from which image?
Unamtafakari Yesu kupitia image gani?
You meditate God from which picture?
Kwa image gani?
Which picture do you use to meditate God?
Kwa Yesu aliyeonyeshwa kwenye sinema ya mateso ya Yesu?
Do you use the picture of which we see today in the internet?
Kwa sababu kutokumpokea Roho wa Bwana ni kwa sababu kuna kitu unakitafakari.
Because the lack of the Holy Ghost is caused by something you are meditating.
Kama ambavyo Adamu na Eva walikuwa wakimtafakari nyoka na mazungumzo yake,
As Adam and Eva were meditating the sound of the serpent in the garden.
vikao vya kila siku na nyoka
Every day they were sitting with that snake.
ndivyo vilikuwa tafakari yao.
That they were meditating about the sound of the snake.
Kwa hiyo wakapokea matunda ya tafakari yao. Yesu akasema hivi, nisipoondoka mimi
Now Jesus said, without going away, that Holy Ghost will not come to you.
huyo Roho hatakuja. Aliposema nisipoondoka,
When he said, if I will not go.
kumbuka nakupa madini ya akili.
Remember, I give the God of mine.
Maana yake ni hii lugha ninayokuambia, labda niuje niseme kitu ili watu wanielewe.
Yes, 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 yes.
Nataka unielewe kidogo.
Yes.
Nikupe ushuhuda wangu kidogo.
You listen to the witness.
Alafu nikuonyeshe Yesu aliposema nisipoondoka huyo Roho hawezi kuja, alimaanisha nini?
Yes. Okay. Now listen here. When Jesus said, if I will not go, that Holy Ghost will not come to you. What is the meaning of that scripture?
Ngoja nikupe ushuhuda wangu.
Let me give the testimony.
Wakati ningali kijana kidogo,
When I was still a youth,
tulikuwa na baadhi ya watu tumeenda nao mlimani kufanya maombi.
I was having my fellow and we go up to the mountain for prayers.
Tulikuwa na maombi ya siku 7 mlimani.
We were having fasting prayers for 7 days.
Tulipokuwa kule kwenye maombi,
When we were praying on the mountain, I was taken in spirit.
nikachukuliwa katika roho. Maana yake nikisema katika roho, ufahamu wangu ukachukuliwa, ukatoka kwenye hali niliyokuwa nayo.
When I talk about the spirit, I mean my awareness was taken by God.
Nikapandishwa angani.
I was ascending to the heaven.
Nikaona malaika
I saw angels.
wakaanza kunisemesha, wengi sana wanaimba wananisemesha.
They started to talk to me while they were singing, so many.
Tukaanza kuzungumza lugha yao.
I started to talk with them their language.
Ile lugha nikaizoea.
That language I came to,
Nikawa mwenyeji kwa hiyo lugha, tukazungumza muda mrefu sana.
I experienced that language for a long time.
Sasa baada ya ile raha yote ya kuzungumza na malaika,
After that good joy I experienced there,
ufahamu wangu ukarudi kwenye ule mwili niliokuwa nao.
my awareness come back to my body.
Nikajitambua kwamba niko kwenye maombi.
I understood myself. I knew that I was in prayer.
Nikawatazama wenzangu, nikakuta wengine wamesinzia, nikawaamsha.
I saw my fellow there, they were sleeping. I woke up them.
Sasa wakati nazungumza, wakawa hawaelewi lugha nayoongea.
So when I was talking, they was not understanding what I'm talking.
Nilikuwa naongea lugha wao hawaielewi,
I was talking the language they didn't understand.
lakini ufahamu wangu mimi najua naongea Kiswahili.
But I was aware that I was talking my mother tongue, Swahili.
Wakasema huyu mtu anaongea lugha gani?
But they wonder what the language the man was talking.
Kumbe nilikuwa naongea lugha za malaika.
I was talking the angels' language.
Hiyo hali ilinichukua siku nzima.
That condition was with me, stayed with me the whole day.
Tulitoka kwenye yale maombi,
After that prayers,
tukatoka tukashuka mlimani.
we come down from the mountain.
Wale watu wakaniogopa kabisa.
Those people feared to come even near me.
Wengine wakaniambia tunamuona Yesu kwenye macho yako.
Some they told me, we are looking Jesus on your eyes.
Wengine wakasema una moto unakuzunguka.
Some they say, we saw fire is around you.
Sasa nikiwajibu
So when I was answering them,
wanasema unaongea lugha gani? Mbona hatukuelewi?
when I answered them, they asked me, which language are you talking?
Kumbe mimi nanena kwa lugha mpya.
I was speaking in another tongue.
Sasa nisikize kwa makini.
Now listen carefully.
Nitakupa tena ushuhuda huu maana yake.
I will give this the meaning of this testimony.
Kwa nini nimekupa ushuhuda huu?
Why I gave this testimony.
Nguvu za Mungu zilinifunika.
The power of God overcome me.
Nikawa mtu mwingine kabisa.
I become a new creature.
Hata nilipokutana na wagonjwa barabarani,
Even when I meet the people who are sick in the Lord,
nilikutana na mama mmoja ameumwa nyoka.
I remember I met a woman bite by the snake.
Watu walikuwa wamembeba kwenye machela, amepigwa nyoka.
People were holding her on a certain chair.
Sasa nikamwambia mteremsheni. Anasema ameumwa na nyoka, tunampeleka hospitali.
I commanded them, you take that woman down.
Nikashika ile machela yao nikamgusa mguu wake.
I take that chair was sleeping, I touched the leg.
Wakati mimi nasema kwa lugha wasiojua wao.
When I was praying, I was uttering the language they don't understand.
Wakaniambia huyu mtu ameshukiwa na nguvu za Roho wa Bwana.
They told that this man has been powered by God.
Kwa hiyo lugha hatukuelewa, lakini mgonjwa alipona.
So they didn't understand my language, but the sick woman was become health immediately.
Akasimama na akapona, sumu ikaondoka.
She stand up and that poison bite by the snake get out.
Siku nzima ilichukua na kwa lugha mpya.
The whole day I was speaking in another tongue.
Na hiyo hali ilisharudi tena mara ya pili na mara tatu tena ilirudi tena.
And that condition became for many times.
Na siku moja tulikuwa pale Afrikana, tulikuwa pale Mbezi Beach, mahali fulani pale Ntachiki, kuna nyumba ya maombi tulikuwa tumeenda pale kuomba.
And one day I was there at this beach there, Africana. We were in a certain house playing.
Tulikuwa na vijana fulani.
We were having a certain youth there.
Nikaingizwa tena kwenye maono hayo.
So God come again in the same vision.
Nikaona lugha mpya zinaongea na malaika.
I saw a new tongue talking by the angel.
Wale vijana wawili niliokuwa nao waliponizunguka, walikuwa wamezunguka wakati wanaomba, mimi nimelala kifudifudi.
Two boys who were with me, they were just at the same time.
Nikaanza kusikia wanapiga kelele, wanalia.
I heard them shouting and crying.
Sasa mimi wakati naona nilikuwa niko kwa juu angani, wao wako kwa chini.
That time I was standing up,
Lakini mwili wangu niliona umelala pale chini.
but my body was sleeping on the ground. But I was standing.
Sasa wao wamepiga magoti kwenye ule mwili wangu, wanasema Yesu tuguse. Yaani wanamsema yule mtu anamuona, wao wanamuona ni Yesu.
But they kneeled down on that my body and they started to shout, Jesus touch us! Jesus touch us! They saw that body as Jesus.
Ufahamu wangu ukarudishwa kwenye ule mwili.
And my conscience came back in that body.
Nikaamka nikakaa.
I woke up, then I sit down.
Nikakuta wakaanza kunishika, wananikumbatia, wananikaba kwa nguvu namna hii. Wananikamata namna hii kwa nguvu.
They started to touch me, they touched me, and they hung me powerfully.
Wanasema Yesu tuguse, Yesu tuguse, hatukuachi.
They say, Jesus touch us, we cannot left you, we cannot leave you, just touch us.
Sasa nitaendelea na ushuhuda baadaye.
I shall continue that testimony later.
Nilikuwa nataka kumaanisha kitu hiki.
I wanted to mean this.
Yesu aliposema yanifaa mimi niondoke, ili mimi nikiondoka
When Jesus said, I must get out away, so that when I get away, the Holy Ghost will come to you.
Roho atakuja, na huyo Roho atakaa na ninyi kwa milele, atakaa milele.
And that Holy Ghost will stay with you forever.
Kilichofanyika ni hiki.
What will be there?
Kwa nini Yesu aondoke ili Roho aje?
Why Jesus was supposed to get out in order the Holy Ghost to come on us?
Ni kwa sababu yule Roho
It was just because that spirit, he cannot come there
hawezi kufurika wakati una mwili uliokufa.
while you have a dead body.
Yesu alikuwa amevaa mwili uliokufa,
Jesus was in a dead body.
mwili uliozaliwa na binadamu.
The body begot by a human being.
Ndio maana hakujali aliposulubiwa.
That's why he didn't care when he was crucified.
kwa sababu ni mwili wa mauti,
Because it is a dead body.
ni mwili wa mauti, wala hakujali wala chana,
It is a dead body. And he didn't care about that body. They just cut that body.
ni mwili wa mauti.
It was a dead body.
Lakini alipofufuka
But when he was resurrection, he came with a new body of spirit.
akaja na mwili wa roho. Wale wanafunzi waliokuwa wanaegama kifuani pake, wakina Yohana
That disciples who were just hanging him in the chest, and Thomas, when they wanted to touch him, as they were doing the same time, he forbidden them and said, "Don't touch me, because the body I have now is not that body you are touching me usually.
na wakina Tomaso, walipotaka kumgusa kama walivyozoea, akasema usiniguse, maana yake mwili nilio nao sio ule mliokuwa mnaegama nao, ule ni mwili nitokanao kwa Mariamu,
But the body which was given by Mariam, Virgin Mary, who gave me.
kwa mama yangu Mariamu, ambaye nilizaliwa kutoka pale.
I was born by a Virgin Mary.
Kwamba anasema alikuja katika mwili
I was kept in a flesh in order to save those who are in flesh.
ili wakomboe walio katika mwili. Kwa hiyo basi, nguvu ya Roho haiwi juu yako kwa sababu una mwili uliokufa,
But now, the power of the Holy Ghost, it cannot be on you because you have a dead body.
mpaka ugeuzwe kwa kumpokea Roho wa Bwana, ili yeye akugeuze akupe mwili mwingine,
It is until by receiving the Spirit of God, in order the Lord to change you and to give you a new flesh,
ili uwe mfano wa umbo la Mungu.
in order to become an example and the shape of God.
Sasa yule Roho wa Bwana ndiyo umbo la Bwana.
So that Holy God is the shape of God.
Huwezi kuwa na tabia za Mungu,
You can't have the habits of God.
huwezi kuwa na mtembeo wa Mungu wakati una umbo lake.
You can't move as the God moves because you don't have his shape.
Umbo la Bwana ni Roho wa Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu.
So the shape of God is the Spirit of God, who is the Holy Ghost.
Ni lazima itoke roho nyingine ndani yako
We must remove another spirit in you in order to bring the Spirit of God.
ili ije roho ya Bwana. Anayemzuia Roho wa Mungu asifanye kazi ndani yako ni roho ya dunia.
So, who making the Holy Ghost not to do anything in you is the spirit of the body.
Ndio maana Yesu anasema yanifaa mimi niondoke
That's why the Lord said, I must get away
ili mwili huu wa kufa
in order this, the dead body I have, to die again.
ukafe tena, afu nifufuke katika mwili mwingine.
So to come from the dead, from the dead condition within a new body.
Kwa nini makanisa leo hayana nguvu za Mungu?
Why the church today they don't have the power?
Kwa nini hakuna mabadiliko katika maisha yako?
Why there is no changes in your life?
Kwa sababu huna Roho wa Mungu.
It is just because you don't have the Spirit of God.
Mtu mmoja tu,
A one man only, only one man.
mmoja tu. Ni wangapi wanaotumia comment kwenye YouTube yetu
How many people they comment in our channel?
wakisema hawatuelewi?
They say we don't understand.
Ni kwa sababu tuna lugha ya mbinguni,
It is just because we have another language from heaven.
tuna lugha nyingine.
We have a new language from heaven.
Wewe una lugha ya mchungaji wako,
You have just a language from your pastor.
una lugha ya askofu wako,
You have your language from your bishop.
una lugha ya madhehebu,
You have a religious language.
ndio maana hutuelewi.
That's why you don't understand the language from heaven.
Yesu pia hakueleweka,
Jesus was not known.
hakueleweka.
He was not understood.
Hebu tujaribu kufikiri kurudisha miaka 2000 nyuma.
Now let us go back 2,000 years back.
Tujifanye basi kizazi hiki ndipo tulipokuwa Yesu alipozaliwa tulikuwa naye. Hebu ashumu hivyo.
Let us assume as this generation was the generation was Jesus came when he was born.
Alafu ukasikia Yesu mtoto wa Yusufu fundi mbao ni mwokozi wa ulimwengu, ungeamini wewe?
And then in that generation Jesus was born, then you hear that the carpenter, the son of Joseph, is coming.
Ni nani ambaye angeamini kumuona mtoto wa seremala alafu anasema yeye ni mwokozi?
Who could believe to see a carpenter, then he said that I am a savior of the whole world?
Kijana mdogo miaka 30
Just a youth with 30 years.
anawaambia kauza vyote ulivyo navyo.
He told the people, sell all your properties.
Hiyo lugha ilieleweka?
That language did not know.
Yesu hakueleweka.
Jesus was not known.
Kama ambavyo sisi hatueleweki leo, hatueleweki kwako.
As we are not known, we are not known to you.
Nimekuambia rudisha miaka 2000 na kitu nyuma,
We assume as we are in 2 years ago, they were worshiping in their synagogues.
waliokuwa wanaabudu mahekaluni hawakumwelewa Yesu
They didn't understand what Jesus was saying because they were having the spirit of the world.
kwa sababu walikuwa na roho ya dunia, walikuwa na roho ya Torati,
They were having the spirit of the Torah.
ndio maana hawakumuelewa.
That's why they didn't understand.
Jifanye kama ndio wewe sasa leo Yesu yuko hapa,
Assume today Jesus is here and you are there.
Na wewe ni sawa na wale Wayahudi.
And you are the same as the Jews.
Leo mnatusulubisha, wengine wanatafuta kutuua kwa ajili ya injili hii.
Now you crucify us. Some they need to kill us because of this gospel.
Tukiwaambia ukweli hata kwa habari ya zaka na mambo mengine
When we told you the truth about the tenth and everything, they don't understand it.
hawaelewi. Kama Yesu alivyowaambia kuhusu Sabato,
As Jesus told them about Sabbath, and they told me, I am the Lord of the Sabbath.
akasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Mafarisayo hawakumuelewa,
The Pharisees did not understand.
kama ambavyo sisi maaskofu hatuelewi.
As we are not known by the bishops, we say there is no church today.
Tunasema kanisa halipo, hakuna nguvu za Mungu,
There is no the power of the Lord today.
hatueleweki.
We are not known by anyone.
Yesu ambavyo hakueleweka,
As Jesus was not known.
unasema utaniambia nini? Umezaliwa juzi tunakuona hapa,
They say, what can you tell us? You are born in just 50 days, and you don't have even 50 years.
hata miaka 50 hujafikisha. Walimfanya hivyo Yesu.
They say the same to Jesus.
Sasa nikuulize wewe, una comment nini kwenye mafundisho haya?
Let me ask you, what are you commenting in these teachings?
Una comment kama Farisayo
Do you comment as a Pharisee, or you are as the leader of the Pharisees?
au kama mkuu wa makuhani? Una comment nini?
What do you comment?
Maana wale walicomment wakasema mkamateni,
Because those at those days they commented and said, catch him.
na wengine wakasema wakaokota mawe wampige,
Some, they take the stone to stone Jesus.
wakasema anaialifu sheria ya Musa.
They said he go against the Torah.
Unajua tofauti yao ilikuwa ni nini?
Do you know the difference?
Hao walikuwa wameshika sheria na Torati,
Because they are under the law.
lakini Yesu alikuwa na Roho wa Bwana.
But Jesus was having the Spirit of the Lord.
Unajua tu kwa nini tunasema haya?
Do you know why we speak like this?
Kwa sababu tuna Roho wa Bwana, tuna Roho wa Bwana.
Because we have the Spirit of God. We have the Spirit of the Lord.
Hata Biblia hii haitoshi.
Even the Bible is not enough.
Maana Yesu akasema maandiko haya ni machache na haya nawaambia Mafarisayo na watoza ushuru,
Few. Because here I'm talking to the Pharisees, and I'm talking to them by the parables.
tena nasema nao kwa mifano, ili wakisikia wasielewe,
Because I want them to hear and they don't understand.
wakitazama wasione.
To look and they don't know what they are looking.
Kwa hiyo hayo maandiko yalikuwa ni kwa mifano,
So those scripture was in parable way.
wale wasioamini wasiokolewe.
In order those who are not believing to be not saved.
Sasa wewe ukiyategemea yale maandiko, ukisema kuna uzima, hupati kitu.
So when you depend on scripture and you say there is the life, you will get nothing.
Unamhitaji Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ambaye Yesu alimpa sifa zote,
You need the Holy Ghost. The Holy Ghost. When Jesus tell him anything, he said he will glorify me.
akasema atanitukuza mimi, atatwaa katika yaliyo yangu, atawapasheni habari.
He will take all of mine. He will tell you everything.
Maana alisema ninayo mengi ya kuambia,
Because he said, I have a lot to speak, but you can't take them.
hamtastahimili sasa, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, angalia, atawatia kwenye kweli yote.
But when the Holy Ghost will come, he will deliver you to the whole truth.
Sasa Roho wa Bwana ni mkuu kuliko maandiko,
So the Spirit of the Lord is in high than the scripture.
maana maandiko yaliandikwa kwa uchache,
Because the scripture was just summarized.
lakini kwa habari ya Roho akasema natoa Roho bila kipimo.
But about the Holy Ghost, he said, I give the Holy Spirit without measure.
Ni wewe kuamua leo kumpokea Roho wa Bwana bila kipimo, ili ukae katika hali ya kutokufa,
It is upon you to decide today. To receive the Holy Ghost today. In order to stay in the everlasting life, in the power of the Lord, in the authority of the Lord.
katika nguvu za Bwana, katika mamlaka ya Mungu. Ngoja nikupe mfano wa mwisho.
Let me give an example.
Unamtafakari Mungu kupitia mtazamo gani?
You meditate God from which perception?
Mimi nakwambia wewe mtu uliyekaa kwenye madhehebu,
I'm talking to you in the region,
wewe ambaye unategemea kukaa kwenye madhehebu upate uzima,
who you want to stay in the region to get life.
wewe ambaye ni Farisayo wa sasa,
The Pharisee of nowadays,
wewe ambaye ni askofu wa sasa, lakini wewe ni mtoza ushuru wa sasa,
who the bishop of today is just those Pharisee of that time.
nataka nikwambie ukweli.
I want to talk with you.
Unawaambia watu wa kanisani kwako, unawaambia nini kuhusu Kristo?
What do you talk to your church about Jesus?
Wamtafakari Yesu kupitia image gani?
What do you want them to meditate from which image?
Unamtafakari Yesu kupitia image gani?
You meditate God from which picture?
Kwa image gani?
Which picture do you use to meditate God?
Kwa Yesu aliyeonyeshwa kwenye sinema ya mateso ya Yesu?
Do you use the picture of which we see today in the internet?
Kwa sababu kutokumpokea Roho wa Bwana ni kwa sababu kuna kitu unakitafakari,
Because the lack of the Holy Ghost is caused by something you are meditating.
kama ambavyo Adamu na Eva walikuwa wakimtafakari nyoka na mazungumzo yake,
As Adam and Eva were meditating the sound of the serpent in the garden,
vikao vya kila siku na nyoka.
Every day they were sitting with that snake.
Ndivyo vilikuwa tafakari yao.
That they were meditating about the sound of the snake.
Kwa hiyo wakapokea matunda ya tafakari yao,
So they produce what they were meditating.
wakatengeneza picha kutokana na mazungumzo ya vikao vya wao na nyoka.
They get the image from that meeting with the serpent.
Ni wangapi tunawaambia watoke madhehebu hayo kwamba anayeendesha hiyo ibada ni nyoka? Ni wangapi tunawaambia kwamba hiyo madhabahu ni ya majoka, hiyo madhabahu ni ya wanyama, hiyo madhabahu ni ya Freemason? Ni wangapi tunawaambia kupitia mafundisho haya hawaamini? Ni kwa sababu wanamtafakari huyo.
How many we are warning them that that church you are going in the session is just controlled by the serpent, controlled by the dragon. There is a big snake there. And when you stay there, you are in Freemason.
Yes. Sasa unatafakari Yesu kupitia picha gani?
So you meditate Jesus from which picture?
Angalia.
Listen.
Wengi wanamtafakari Yesu kupitia Yesu wa sinema.
Many, they meditate Jesus by using the picture of the Jesus we saw in the internet.
Yule ni mtu tu
Let's get an actor.
aliyepata fedha, yani jamaa tu mmoja ameamua kupata hela.
If that somebody decided to act as Jesus, you are meditating that man.
Ndio unayemtafakari wewe. Unasema huyu ndiye Yesu.
Then you say, this is Jesus.
Ndio maana unapata magonjwa na mateso.
That day you get problem and
Kwa hiyo unapofumba macho unachukua picha ya sinema uliyoiona
so when you close your eyes, you remember that picture you saw in the internet.
ya mateso ya Yesu.
Oh, the crucifixion of Jesus Christ.
Kwa hiyo unamwona yule ndio Yesu, unamtafakari.
So you assume as the one you see in the internet is the real Jesus.
Kwa hiyo unaipokea yule jamaa kama ni shoga, unaipokea roho yake.
So you get that spirit you are meditating, even if it's a guy.
Baada ya hapo unasikia kutamani uzinzi sana.
So after that, you desire to lust with somebody in adultery.
Unaendelea kuomba na kutoa sadaka, mara ghafla unashangaa unapata kansa, unapata magonjwa yasiyoweza kutibika.
You continue to pray and sing, pray to God, but you get the bad diseases cannot be treated.
Kwa sababu hiyo sio sura ya Yesu.
Because that is not the face of Jesus.
Hiyo sio sura ya Yesu.
That was
Sasa kwa sababu umetafakari hiyo sura, ambayo hiyo picha, hiyo sura ni ya mcheza sinema,
because you meditate those. Because you have meditated the image of an actor.
unapata roho ya mcheza sinema.
You get the spirit from an actor.
Ndio maana wewe ni mkali sana.
That's why you are very harsh.
Ndio maana wewe ni mkaidi sana.
That's why you are very notorious.
Ndio maana mali zinakuuma sana.
That's why you like things of this world very much.
Maana yule mcheza sinema ambaye aliigiza picha ya Yesu alikusanya utajiri kwa pesa nyingi sana.
Because that actor accumulated many material of money from that film.
Na wewe ndivyo unafanya, maana umepokea roho yake.
And you are doing the same because you have received his spirit.
Huwezi kumtolea Mungu sadaka, hasa kwa injili hii ya kweli tunayokupa, kwa sababu Yesu uliyempokea ni roho ya yule jamaa aliyefanya akti.
You can't give offer to Jesus. You can't use this gospel to sacrifice. Because the spirit you are having is the spirit of an actor.
Okay, unamtafakari Yesu kwa picha gani?
So you meditate Jesus from which spirit?
Kwa picha za mabango zilizochorwa kwamba huyu ni Yesu mwana wa Mungu na Maria.
Do you use banners and that picture of Jesus?
Yesu hajawahi kuchorwa,
Jesus had never shown anywhere.
wala hakuna picha yake duniani mahali popote.
And there is no the image of the Jesus on the world.
Kigezo gani unachokitumia kumtafakari Yesu ili umuombe?
Which factor do you use to see that now I have seen Jesus, let me play?
Sasa angalia ufahamu wako ulivyokorofishwa.
Now see how your brain has been confused.
Kwa sababu huwezi kumwomba Bwana bila kutafuta image yake.
Because you can't pray to God without looking for his image.
Wana maombi mniambie.
You players, tell me.
Wababa na wamama mniambie, waombaji mniambie.
Mothers, fathers, intercessors, tell me.
Wachungaji mnapofumba macho mkiwa kanisani mniambie ukweli.
Pastors who are closing your eye when you are praying, which kind of image?
Unatumia picha gani kujua kwamba huyu ndio Yesu unayemwomba? Maana lazima unapofumba macho utazame kwamba hii ndio Yesu unayemjua, maana lazima kuna kitu kina sense kwako.
Which kind of picture are you using when you are praying? And just because you must have a picture before you close your eye and you say, now I am praying to Jesus.
Katika kizazi cha leo,
This generation,
kizazi cha new.com,
new.com generation,
kizazi hiki cha mtandao,
the generation from the internet, the generation made by film,
kizazi cha sinema, kina mtafakari Yesu wa kuchorwa.
is meditating Jesus as an actor.
Ndio maana mmekufa,
That's why you have been dead.
ndio maana mmemkataa Roho wa Bwana.
That is why you have forsaken the Holy Ghost.
Angalia, tazama nikwambie kitu.
Now, listen, I want to tell you something.
Hiyo picha unayotafakari kwayo
The picture you are meditating from, that is the outcome of your life.
ndio matokeo ya maisha yako. Nikwambie kitu.
Do you want me to tell you something?
Unajua sisi tunamtafakari Yesu kwa picha gani?
Do you know which picture are we using to meditate Jesus?
Tunamtafakari Yesu kwa umbo la Roho Mtakatifu.
We meditate Jesus through the shape of the Holy Ghost.
Sasa Roho Mtakatifu ni moto.
So the Holy Ghost is the fire.
Roho Mtakatifu ni kama upepo.
The Holy Ghost is just like a wind.
Ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu
The power of the Lord within us is like just the spring of water.
kama mito ya maji, ndio tunatafakari Yesu ni huyo.
That is how we meditate.
Kwa hiyo kuna wakati tunamtafakari Yesu kama bahari ya kioo mbinguni.
So sometimes we meditate Jesus as a mirror of ocean in heaven.
Kuna wakati tunamtafakari Yesu kama moto usiozimika.
Sometimes we meditate Jesus as everlasting fire.
Tunamtafakari Yesu kama mito ya maji.
We meditate Jesus as the springs of water.
Kwa hiyo wewe unapomtafakari Yesu kama picha, ndio maana una hali mbaya namna hiyo, kwa sababu ukivigezo unavyovitumia ni kwa picha ulizoziona kwenye sinema, kwa kizazi tulicho nacho.
You are meditating Jesus as just a picture. That is why you have the same condition.
Mtu yeyote anayemtafakari Yesu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi kuzuia mali asitoe sadaka kwa ajili ya Injili.
Everyone who is meditating Jesus through the power of the Holy Ghost cannot refuse to give offer from his pocket.
Kwa hiyo ufahamu wako umelishwa kwa nyoka.
So your understanding he has put in snake.
Mafundisho uliyopokea ndio yanakupa tafakari. Maanake maeneo unayoyawaza ndani yako, maeneo unayoyawaza ndio mtembeo wako. Yaani maeneo unayoyawaza katika roho, katika utu wa ndani wa ufahamu, ndio mtembeo wako. Ndio maana huwezi kumruhusu Roho wa Bwana aje kwako.
The way you think is your life. The areas you meditate is what giving you the same result.
Ngoja nimalizie hapa.
Let me conclude over here.
Sikia kitu hiki.
Listen what is coming.
Unaonaje wakina Isaya, wakina Yeremia, wakina Ibrahimu walioambiwa kwamba kuna ujio wa Masihi anakuja? Unafikiri walikuwa na hali gani?
Do you assume that the prophets who were there told that Messiah Jesus is coming on the world?
Unafikiri walikuwa na mtazamo gani?
Do you think I was meditating about that issue?
Wakasema walitamani hiyo siku ya mwana wa Adamu, itakuwaje huyo Masihi atakapozaliwa?
They admired that what we see in speech to be revealed on earth. I admire the same day.
Walitamani ujio wa Roho
They admired the coming of the Holy Spirit, which the prophet Joel prophesied.
ambayo Yoeli aliutabiri. Akasema katika siku za mwisho Bwana ataumwagia Roho wake, wacha Mungu wake ataumwagia Roho, mabinti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, nitamwaga Roho. Maanake ni kumwaga.
The speech of the Holy Ghost will be overthrown all to the people, and all people will meditate. Some will have visions, and some will speak in another tongue.
Sasa angalia, kile kizazi kiliambiwa habari ya Roho kikamtamani,
So that generation was told about the Holy Ghost and admired to find that Holy Ghost.
kilitamani kupokea Roho na kinene kwa lugha na kione maono na kiote ndoto,
And they admired to receive the Holy Ghost, to profess, to have vision, and to have dream.
lakini hakikupata nafasi ya kuona.
But they didn't get that chance.
Maandiko yanasema wakachungulia tu kwa mbali,
The scripture says, just they saw it by far away, and they died.
alafu akafa. Neema ya kipawa cha Roho Mtakatifu tuliyempokea,
Now look, the mercy and the grace of the gift of the Holy Ghost received,
ambaye yupo sasa kwenye kizazi ambacho hakikutarajiwa kuwepo,
who is here now? And this generation we are not planned,
maana wale waliokuwepo walitamani kuona hiyo hali ya Roho,
because that generation demanded and they didn't see.
alafu waliozaliwa kwenye kizazi hicho cha huyo Roho hawamjui huyo Roho,
And the current generation got by that spirit, they don't care about the spirit.
wala hawana mpango naye,
They don't have any issue with that spirit.
wanakimbia kwenye mafundisho ya uongo.
They just seek for the false teachings.
Wanalisha ufahamu wao maneno ya nyoka na mnyama.
They get bad teachings from the snake and the dragon.
Wameendekeza madhehebu na ibada za kuzimu.
They care about religion and the worship possession from hell.
Wakina Isaya wanatamani,
Isaiah they admire.
wakina Ezekiel wanatamani, wakina Abigaili wanatamani, wakina Daudi wanatamani,
Ezekiel they admire. Abigail they admire. Daudi is admired.
wakina Nehemia wanaitamani.
Nehemiah also admired.
Biblia inasema wingu kubwa la mashahidi wametuzunguka.
Oh, we have got a big crowd of witnesses are looking for us.
Wanasema angalia Dar es Salaam,
Oh, they look at Dar es Salaam.
Look, angalia Tanzania yote,
Look all Tanzania.
angalia Afrika.
Look in Africa.
Wamemkataa Roho, wametafuta chumvi na mafuta,
They have forsaken the Holy Spirit. Oh, they are looking for the salt and the oil.
wametafuta mafundisho ya uongo,
They are looking for the false teachings.
alafu Roho wamemwacha hapa, wala hawana mpango naye.
And they have left the Holy Spirit there.
Hebu tazama wale mashahidi wanatuonea shauku, mashahidi wanalia, wanasema hawa watu wamechanganyikiwa.
They don't care. The witness, the witness are very jealous about this period. They just wonder now on us. They say, no, why are you crazy and mad on your situation?
Wanapoliona wingu kubwa la uamsho na Roho wa Bwana ametanda juu ya Tanzania, ametanda juu ya milima, ametanda juu ya bahari, Roho wa Bwana yuko juu anaheng, lakini watu wamemkataa Roho, wanakimbilia mambo yasiyofaa. Hata wale ambao hawatumii chumvi na maji, na wenyewe wamegeukia ibada za wachawi, hawatumii chumvi na maji, ni maaskofu, lakini hali zao wanatumia Freemason.
Yes. Those the biggest crowd of witness, the dead people who were to about Jesus, when they saw us, we are learning after the oil, after the salt, we are learning after the false prophet. Just they get hurt in there because they want us to care to the Holy Ghost.
Wanashangaa,
They wonder,
hiki kizazi ni kizazi kilichopotoka.
which kind of this generation is?
Na Yesu akasema hakitapita kizazi hiki.
And Jesus said this generation will not pass away.
Maana mambo yanayotendeka kwenye kizazi hiki ni makubwa mno.
Because the things are done in this generation,
Uwepo wa Roho wa Bwana.
the presence of the Holy Ghost,
Unakuta waumini wanalia kanisani hawana kazi.
you find the believers are crying the unemployment in the church.
Mambo ambayo watu walio wa zamani wa Mungu hawakuyatabikia hayo.
The former people of God, they didn't fight for employment.
Eti leo mchungaji wa kweli ni anayewaombea watu wasiokuwa na ajira. Eti ndio mchungaji wa kweli kuwaombea watu wasiokuwa na ajira. Ezekiel alifanya haya kweli?
Nowadays, a true pastor is the one who are praying to those who are unemployment to get employment. Did Ezekiel do the same thing?
Ndio Daniel alifanya haya?
Did Ezekiel do the same?
Wakina Meshaki na Shadraka ndivyo walivyofanya haya.
Meshach and Shadrach, did they do like that?
Kama Shadraka na Meshaki wakiwepo hapa leo,
If Meshach and Shadrach, if they are here today, they will will they pray for the marriage and engagement?
wataombea uchumba na ndoa kweli? Watu saba wanaotaka kuolewa wapite mbele, wanaotaka upako wa kuolewa wapite mbele. Kweli wakina Meshaki wangefanya haya?
Could Daniel and Meshach call those who want to marry, those who want to get engagement, come here to pray for you? Could they do the same?
Watu ambao walimuona Roho akamtamani,
Those who saw the Holy Ghost and they admired,
alafu huyo Roho wa Bwana ni wa thamani sana.
and that Holy Ghost is very expensive.
Ukipata huyo Roho umepata vyote,
And when you get the Holy Ghost, you have get all, and you have left the Holy Spirit.
alafu umemwacha Roho, alafu unaanza kuombaomba mtaani kwenye makanisa.
And you want to ask anywhere in the church.
Mnaenda kwenye makanisa ili mpate mambo yenu,
Then you go in the church to get your thing.
ili mpate faida zenu. Ni kweli utanyakuliwa wewe Yesu akirudi.
And you find your own benefit. Will you be taken by Jesus in the second coming of Jesus?
Kumbuka umekufa, uhai wako mpaka umpate Roho wa Bwana.
Remember, you are dying. Your life, it is until you get the Holy Ghost.
Roho wa Bwana ndio sura ya Mungu.
The Holy Ghost is the shape of God.
Roho wa Bwana ndio umbo la Bwana.
The Holy Ghost is the shape of Lord.
Unahangaika na mambo ya ndoa na uchumba, unahangaika na mambo ya watu kupata kazi.
What are you disturbing yourself with the issue of marriage?
Kweli
Do you disturb yourself by employment?
hilo ndio kanisa Yesu aliloliacha, kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Is that how to worship?
Ndio hilo kanisa kweli?
That we have a formation of apostles and the prophets.
Kanisa halipo,
There is no church today.
hakuna mtu aabudiwe katika ufahamu.
There is no one worshiping the Spirit.
Bwana akawaambia, kwa vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Jesus told them, and they have refused to have God in their understanding, and God forsaken them.
Mungu naye aliwaacha. Mungu aliwaacha.
God forsaken them.
Kama maandiko hayo yako kwenye Agano Jipya ya kwamba Mungu aliwaacha wafuate mambo yao yasiyofaa.
If the same scripture are in the new covenant that when they refuse to have God in their mind, God forsaken them.
Basi usijidanganye kuwa
Now, don't lie yourself.
kwamba Bwana amejenga kanisa yake juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitaliweza.
And don't lie yourself that God has built his church on the rock and the gates of hell will not overcome it.
Wakati Mungu aliweka kiapo alipomchagua Eli kuwa kuhani,
But God put an oath when he chose Eli.
lakini Eli alipokosa, Mungu akasema jambo hili na liwe mbali na mimi.
But when Eli was against God, God said, this covenant should go away from me, from Eli.
Hata Yesu naye akasema, basi kizazi hiki ni cha nyoka,
And Jesus said, this generation belongs to the serpent.
nimegairi.
I have forsaken.
Nataka wale wadogo, nimechagua wale wanyonge.
I need the youth. I have refused.
Bwana amechagua vitu vinyonge vya dunia hii, maana wale wanaojifanya matajiri na wakubwa Bwana wamewakataa,
God has taken those poor people, those who pretend leaders and riches. God has forsaken them.
kwa sababu wamemkataa Roho wake.
Behold, they have forsaken the spirit.
Wamekufa wangali wanatembea.
So they are moving while dead.
Roho ya Mungu ndio sura ya Mungu.
The Spirit of God is the shape of God.
Kama una roho wa Bwana, wewe sio wa kwake.
If you don't have the Spirit of God, you are not belong to God.
Laiti ungelifunuliwa tulivyo,
If you could see how we are inside, the joy we have because it's a ceremony of Jesus Christ, where we enjoy in Jesus Christ.
furaha tulio nayo kwa ajili ya sherehe ya Roho Mtakatifu, tunamsherekea Roho. Roho Mtakatifu ndiyo madini ya akili.
Oh, the Spirit of Lord is the God of mind.
Roho Mtakatifu ndiyo madini ya ufahamu.
The Spirit of God is the God of mind.
Ukimpata huyo Roho umepata vyote.
When you get the Holy Ghost, you have get all things.
Leo tunakutangazia juu ya Roho wa Bwana, lakini umemkataa Roho wa Bwana,
Today we have announced it to you the Holy God, because you don't know this Lord.
unafuata mambo yasiyofaa yaliyokufa.
You follow a dead things.
Laiti ungelifunuliwa
If you could be now
kiu ya watu wa zamani
the thirst of the people, former people,
waliotamani kuwepo katika siku za mwana wa Adamu,
who demand to see those days,
waliotamani kuwepo katika siku hizi za kwetu,
are demand to be those days,
ungelijuta.
you could regret.
Ungeuza nyumba yako leo utoe sadaka tuhubiri Injili.
You could sell your house today for the gospel.
Ungeuza gari lako leo tukahubiri Injili ya uamsho.
You could sell your car today for the gospel.
Ungeuza vitu vyako, bora uhamie mlimani ili Injili ihubiriwe.
You could sell your property for gospel. It is better to live in the bush.
Ungetoa utajiri wako wote kwa ajili ya Bwana,
You could give all your riches for Lord in order to tell the world, to tell the churches.
ili tuiambie dunia, tuiambie makanisa yanayojiita makanisa lakini ni sinagogi la shetani.
They call themselves churches, but they are the churches of Satan.
Tunataka kuliambia ukweli kanisa, na sauti yetu haitakoma, haitakoma sauti yetu mpaka dunia ijue ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu.
We want to speak the truth, and our voice will come off, and our voice will not come off until the world they know the Holy Ghost is above all.
Roho wa Bwana yuko juu,
The Holy Ghost is above all.
anasubiri maamuzi yako,
Oh, he waiting your decision.
anasubiri maamuzi yako,
He's waiting your decision.
anasubiri maamuzi yako.
He's waiting what you decide.
Ukitaka kujua uko nje ya Kristo,
If you want to know that you are out of Jesus, see your dream.
angalia ndoto zako, lakini unasali kanisani.
But you are just praying in the church.
Angalia ndoto zako,
You search your dream.
angalia maisha yako.
How do you live?
Ni Yesu huyo kweli?
Is that Jesus?
Ni Bwana huyo kweli?
Is that the Lord?
Angalia magonjwa na laana iliyo juu yako,
Now look how you are sick and they curse on you.
utatokaje kwenye laana hiyo?
How can you get out from the curse?
Na kanisani unakwenda kila siku.
And you are visiting, attending the church daily.
Kanisa bila Roho wa Bwana, hilo sio kanisa.
The church without the Holy Ghost is not the church.
Kanisa bila Roho Mtakatifu sio kanisa.
The church without the Holy Ghost is not the church.
Mtu bila Roho Mtakatifu sio mtu,
Anyone without the Holy Ghost is not a man.
ni sawa na mnyama tu.
Yeah.
Kiongozi yeyote aliye kiongozi wa ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, hata kama una fedha kiasi gani, bila Roho wa Bwana wewe ni kama mnyama tu.
Any leader without the Holy Ghost is just an animal.
Wachungaji na maaskofu bila Roho wa Bwana ninyi ni kama wanyama tu, ni kama mbwa tu.
Pastors and the bishops without the Holy Ghost, you are just dogs.
Narudia tena, wachungaji, maaskofu, wainjilisti, manabii,
Let me repeat this. Yes, pastors, evangelists, bishops, and the prophets.
kama una Roho wa Bwana wewe ni mbwa tu kama wengine, mbwa kama mbwa wengine.
You don't have Holy Ghost. You are a dog. You are a dog.
Maandiko yakasema
The scripture says in Isaiah chapter 56, our dogs are very, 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 very eating.
katika Isaya sura ya 56 mstari wa mbwa hawa wanachoyo sana, ni wachungaji wasiokuwa na akili.
Are the pastors lacking knowledge.
Wanaopenda usingizi,
They like to sleep.
hawana maarifa, wameoza wote pia.
They lack knowledge. They are very bad, bad, bad in their mind.
Inaniuma sana,
It hurt me a lot.
inamuuma sana Yesu.
It hurt a lot, Jesus.
Yesu aliyebaki msalabani hana nguo,
Jesus who were naked on the cross.
aliyevuliwa uchi kabisa,
Oh, they put out his clothes.
alipoona kiu akapewa siki na sifongo.
When he was
Analia kwa ajili yako,
crying for you.
aliyepigwa mkuki ubavuni,
Oh, was pierced. This place.
analia kwa ajili yako ya kupotea.
Oh, is crying for your lost.
Ndio maana anaachia neema ya muda tena kidogo ili utubu.
That is why he leaves another grace for you to repent.
Aliyepigwa taji ya miiba kichwani ili kumleta Roho wa Bwana,
In order to bring the Holy Ghost,
ili Roho wa Bwana aje juu yako,
in order for God to come on you, to bring a salvation on you, to get the knowledge.
ili kuleta wokovu juu yako, ili upate ufahamu. Ilibidi aharibiwe ufahamu wake yeye,
It was to destroy his knowledge first, in order to destroy his spiritual blood, in order you are to get brain, but you have sold your brain.
ili kuharibu mishipa yake, ili mishipa yako ipate akili. Lakini wewe umeuza akili yako, umemuuzia shetani kama Adamu alivyofanya.
You have sold it to the Satan. As Adam lived, it cost just to come back because one Adam, and you have done the same.
Ikamgharimu Yesu kurudi kwa Adamu mmoja, na wao wamefanya hivyo hivyo. Geuka leo, geuka leo, acha kumtumikia nyoka, acha kumtumikia mnyama.
Repent today. Repent. Oh, stop from serving dragon. Stop from serving the beast.
Hiyo sio akili, hiyo si akili.
Is not the brain.
Liko wapi jeshi la wamama?
Where is the soldiers of the women?
Liko wapi jeshi la wamama Tanzania?
The soldiers of the women Tanzania.
Linaosikia injili hii, linalosema tuko tayari kutoa mali zetu,
Who listen this gospel? Who say we are able to give our property?
lililosema tuko tayari kuhubiri injili na watumishi hao,
We are able to preach the gospel without servant.
tuko tayari kusimama na mtumishi wa Mungu Tengwa
We are here to stand with Tengwa with Alpha in order to preach the truth.
ili tuipeleke kweli. Jeshi la vijana liko wapi?
The soldiers of youth, where are they?
Jeshi la manabii wa mama wa binti wako wapi?
The soldiers of the prophecy, who are they?
Manabii wa kweli wa watu wako wapi?
The true prophets, who are they?
Wako wapi?
Where are they?
Wako wapi wa baba walio na uchungu wa kanisa kuuzwa,
Where are they from? The fathers who are just hurting from the church, who say we are able to sell our things for the gospel, to give the offering, or to remove the dragon to remove the country, in order to bring the Holy Ghost.
wanaosema tuko tayari kuuza vitu vyetu ili kuihubiri injili, kutoa sadaka ili kumuondoa nyoka na mnyama, kuondoa katika nchi, ili Roho Mtakatifu amwagike. Roho wa Bwana anazuiliwa,
The Holy Spirit is forsaken.
anazuiliwa na uchawi.
Is spoken by the witch.
Anga la Tanzania lote, anga la Afrika limejaa uchawi tu, limejaa uchawi.
Oh, the atmosphere of Tanzania, the atmosphere of Africa is full of witches. Is full of witches.
Ndio maana wachungaji wamekuwa wachawi.
That guys, the pastors are witches.
Kila anayeruka anakuwa mchawi, kila anayeruka anajiita nabii tu.
Anyone who is arising become witch. Anyone is just calling himself a prophet.
Manabii wanazukazuka tu, wanazuka tu, kwa sababu anga limechafuka, uchawi umechafuka.
There are so many prophets in the street. They're just coming because the atmosphere is one. Oh, the witches is full.
Lakini Roho wa Bwana yupo juu, naye anasema hakika niteremke.
But what the Holy Ghost? The Holy Ghost is there. Is come, I want to come.
Wako wapi watu wa kunibeba?
Where are they, the people to bring me?
Wako wapi wamama wa kunibeba?
Who are they? Where are the mother to bring me?
Wako wapi vijana wa kunibeba?
Where are the youth to bring me?
Nataka nifurikie Tanzania, nataka nifurikie Afrika.
I want to come in Tanzania. I want to come in Africa.
Wako wapi wa baba?
Where are the fathers?
Wako wapi wainjilisti?
Where are the evangelists?
Nifurikie Tanzania, nifurikie Afrika, nifurikie dunia, nifurikie, nifurikie.
I want to come in Tanzania. I want to come in Africa. I want to come in the world. I want to come. I want to come in soul.
Keriko
Linda Kosa Karabo Shaka.
riko sapa ika
Ripo Saka Rabo Shaka. Shaka. Ripo Seke Saka Rabo Shaka.
yekekekesi
Ripo Taka Rabo Shaka.
nana mama saka.
Ripo Seke.
Roho Bwana anaona uchungu, anaona uchungu watu walivyojificha kwenye uchawi, kwenye mapepo, kwenye majini.
Oh, the Holy Ghost is coming. The Holy Ghost is coming. Oh, people are hidden. People are hidden in the witches, in the demon, in the demon possessed.
Hata wale wadogo, wale waliodhaniwa, lile kundi dogo dogo la uamsho, na lenyewe pia limemezwa na mnyama.
Oh, even those youth who were thought, the small group who were thought that will bring revival, they have been taken by the best.
Wako wapi vijana wangu niliowahubiri nchi?
Where are my destiny?
Wako wapi vijana wangu wadogo?
Where are my people?
Wako wapi niliowahubiri Injili?
I get you from the church. I preach you the truth.
Mnageukia kwa mnyama, mnatoa unabii wa uongo.
Now, and you have got the best, and you are Give me the first prophecy.
Au niwataje kwa majina?
Oh, you want me to mention you by name?
Ndio mtanielewa.
Oh, you want me to mention you by name?
Timu yangu iko wapi?
Where is my team?
Imemezwa na mnyama.
Have been taken by the dragon.
Imemezwa.
Have been taken.
Yesu akalia.
Jesus cried.
Heri nimlilie Petro.
Oh, it is better to cry for Peter.
Petro imani yake isimame.
Oh, Peter, stand up.
Ili atakapoongoka aimarishe ndugu zake.
Even if you understand, you will send your friend.
Paulo naye akalia.
Oh, Paul also cried.
Heri nibaki na Timotheo.
He said, let me remain with Timothy.
Heri nibaki na Tito.
Let Tito come here.
Filemoni naye anang'ang'ania madeni.
Oh, Philemon is after death.
Filemoni naye hamtaki Onesimo
Oh, Philemon don't want Onesimus because of the debt.
kwa sababu ya madeni ya pesa. Na watoto niliowazaa katika Injili ya Kristo
And the people I have got, and my children in and they are after money.
na wenyewe wamegeukia pesa, wanaangalia wafanikiwe,
Oh, they want to succeed.
wanaangalia madeni, hawaangalii roho tena, hawataki roho, wamekataa roho.
Oh, they see the debt. They don't care about the Holy Ghost. They don't want the Holy Ghost. They have forsaken the Holy Ghost.
Pesa imewatoa, pesa imewatoa.
Money is there. Oh, the man is the man has taken them from the Holy Ghost.
Hebu mrudi leo, hebu mrudi leo.
Come, come to Lord.
Bwana anataka kanisa lake alilolinunua kwa damu.
Come back to Lord. Jesus is after his church.
Huwezi kukimbia wewe katika mikono ya Bwana, huwezi kukimbia.
Come to the church. You can't run away. You can't run away from the power of the Lord.
Bwana amekukamata lake akukimbia.
Yes, you can't run away.
Ikiwa amemwaga damu yake kwa ajili yako, Roho Mtakatifu.
If the blood has been washed for you, the Holy Ghost.
Huu ni mwaka wa Roho wa Bwana, mwaka uliokubaliwa
This is the year of the Holy Ghost. The accepted year is 2023.
ni mwaka 2023. Bwana anakwenda kumwaga Roho wa ajabu
The Holy Ghost is going to
miaka 7
put his spirit for 7 years until 2030.
mpaka miaka 2030. Hapa katikati lolote laweza kutokea, lolote laweza kutokea.
Here in this year, anything might happen. Anything might happen.
Asomaye na afahamu, lolote laweza kutokea.
The reader must understand. Anything might happen.
Walio na roho wanajua, walio na roho wanajua.
The spiritual, they or within the 7 years, anything might happen.
Ndani ya miaka 7 hii lolote laweza kutokea, mambo yatakuwa ya ajabu.
Anything might happen.
Tunazo siri nyingi za kusema, lakini muda hautoshi.
Marvelous things are coming. We have so many things to say, but no time to say.
Wako wapi watu wa kuinuka sasa? At least kwa miaka hii michache iliyobaki, watakaosema tuko tayari, tuko tayari kupokea madini ya akili ya Roho wa Bwana, ili ufahamu wetu usiwe katika hekima ya wanadamu,
We want those 5 years, 7 years. Those who say we are to receive the God of the mind and to receive the Holy Ghost in order in our mind to not be in his human being knowledge, our spirit, in order your spirit
ili imani yetu, ili imani yenu isiwe katika akili za wanadamu,
to be not in the doctrine of the people, but by the power of the Holy Ghost, within the Holy Ghost, within the Holy Ghost, than the Bible knowledge.
bali katika nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko elimu ya chuo cha Biblia. Vyuo vya Biblia vinaanzishwa na mnyama,
The Bible knowledge started by the best with that dragon.
peni ya mnyama na yule joka. Yes, kikwambie nini tena?
Yeah. What could I tell you now?
Tumefurika Roho wa Bwana, tumefurika Roho.
We are full of the Holy Spirit. We are full of the Holy Spirit.
Walio tayari sasa, kuna namba zinapita hapo, piga hizo namba, piga hizo namba, na ukijisikia kutoa sadaka yako, angalia bank account ziko hapo, NMB na account za Tigo Pesa na M-Pesa na Airtel Money na Tigo Pesa.
Those who are able, their number passes through the screen. Call those numbers. Call those numbers. And if you feel to give offer, now look at the bank account are there. NMB and CRDB, Tigo Pesa and M-Pesa, and Airtel Money, and Tigo Pesa.
Weka sadaka yako, tuhubiri Injili.
You put your offer there. We want to bring the gospel.
Roho Bwana amwagike, amwagike Bwana, amwagike Bwana.
The Holy Ghost must come. He must come over here. The Holy Ghost must come.
Unajua Yesu alisema nini?
Do you know what he said?
Alisema hivi, ufalme wa mbinguni ni ufananisha na nini?
He said the following. In the kingdom of God, what can I see as the kingdom of God?
Anaufananisha na madini ya akili,
I look at the kingdom of God as the God of the mind.
madini ya akili ambayo mtu alipoyaona katika lile shamba, unajua alifanya nini mtumishi wa Bwana?
The mind of the God. When someone saw in that farm, what did that man see?
Alienda kuuza vyote alivyo navyo ili anunue ile shamba, shamba la madini ya akili.
He go to sell all the things he had in order to get that farm. The farm of the knowledge.
Ikiwa umeona Tengwa TV kuna madini ya akili, ifanye kuwa madhabahu yako, toa sadaka hapo, injili ihubiriwe, uza ulivyo navyo, ununue hilo shamba ili uipate hiyo lulu.
If you see the Tengwa have the God of the mind and make it your altar, give there the offer to preach the gospel, sell your property and get that property in order to get that gold.
Unajua tunayo lulu, hatujawahi kuiachilia hata robo yako.
Do you know we have God? We have never left it. We have never left it.
Unajua tunayo mafunuo, hatujawahi kuiambia dunia tulivyotengenezwa.
We have the revelation. We have never told the Lord how we are made.
Unajua sisi ni waajabu.
Do you know how we are?
Unajua dunia inapinduka.
Do you know we are going to make the world.
Tunakwenda kupindua dunia.
We are going to destroy the world.
Oh, Yesu ni wa ajabu.
Oh, Jesus is very marvelous.
Akasema nifananishe na nini?
You say, what could I say the kingdom of the Lord is like what?
Ufalme wa mbinguni ni sawa na nini? Ni sawa na nini?
The kingdom of the Lord is like what?
Ni sawa na nini jamani? Akatupa mfano.
Jesus is missing the parable.
Akasema umefanana na mtu mmoja
Oh, he said it's like one man who having the knowledge of the kingdom of God, who gave him all the property, the old one and the new one, in order to get the knowledge of heaven.
mwenye elimu ya ufalme ambaye anaweza kutoa vitu vyake vyote, vitu vipya na vitu vya kale, ili apate elimu ya mbinguni. Vitu vyote hivi unavyovimiliki vitapita, lakini injili hii, ukweli huu hautapita.
All the things do you have, they will pass away. But this gospel, this truth, will not pass away.
Nunua hii kweli kwa thamani yoyote, kwa thamani yoyote.
Buy this at any expense, at any expense.
Tuiambie kweli dunia,
No, we want to tell the world the truth about this truth of Jesus in Christ.
bali kweli ya Kristo. Yesu ndiyo njia kuu,
Jesus is the way, truth, and life.
yeye ndiye ule mti wa uzima.
He is that tree of life.
Alaye tunda mojawapo katika mti huu
Who will consume one fruit from this tree will never get hunger again.
hatapata njaa tena. Anywaye maji ya mito ya uzima katika injili hii hautapata kiu tena.
Who will drink this water again in this gospel you will never be thirsty again.
Weka mkono wako kwenye kifua
Put your hand on your chest, and I want to pray with you.
na mtumishi wa Mungu anakuombea hapo. Omba mtumishi wa Bwana,
Let me pray in Swahili, but you in English.
omba katika jina la Yesu. Yes.
Baba, katika jina la Yesu, mambo makuu yanaenda kutokea. Hii miaka 7 uliyoitabiri,
Yes Lord. Yes Lord.
mwaka 2023 mpaka mwaka 2030, tuna miaka 7 ya kumaliza Injili.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord.
Tuna miaka 7 ya kumwondoa mnyama duniani.
Yes Lord.
Tuna miaka 7 ya kuondoa roho za uchafu.
Yes Lord. Yes Lord.
Tuna miaka 7 za kuondoa roho zilizozuia Roho Mtakatifu, roho ya uchoyo inayowazuia watu kutoa sadaka kwa ajili ya Injili, tunaiondoa.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Jesus.
Na sasa Bwana, watu wako wamekamatwa na roho ya kutafuta maisha, sio kutafuta ufalme.
Ndio. Yes Lord. Yes Lord.
Kwa injili hii Bwana, huyu msikilizaji na huyu mtazamaji asipitwe na huu muujiza, asipitwe na huu muujiza, asipitwe.
Yes.
Liko jambo linaenda kutokea, hakuna anayejua. Liko jambo linaenda kutokea, uchawi utakapoondolewa wote, liko jambo litatokea, liko jambo litatokea. Usiwe mbali, mwana wa Mungu, hata kama mambo haya hautayafahamu, wewe jiandae tu, andaa moyo wako tu, liko jambo linaenda kutokea, itakuwa kitu cha ajabu. Hebu jipange, hebu jiandae. Ashumu hauna matatizo, ili ubakishe kiu ya neno. Ondoa shida zako zote, bakisha kiu ya neno.
Kuanzia leo.
Sema shida yangu ni neno.
Yes.
Hata kama unaumwa, sema shida yangu ni neno.
Ndio. Shida yangu ni neno.
Hata kama hujaolewa, sema shida yangu ni neno.
Sema shida yangu ni neno. Sema shida yangu ni neno.
Hata kama huna ajira, sema shida yangu ni neno.
Sema shida yangu ni neno. Sema ni neno tu.
Hata kama uko gerezani, sema shida yangu ni neno.
Ndio. Ni neno la Bwana.
Ndani ya yule neno kulikuwa na uzima, vyote vilifanyika kwa yule neno.
Ndio. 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 Yes.
Wakati neno linapita, maisha yako yanakaa sawa.
Yes.
Wakati neno linapita, nguvu ya Bwana inapita, uchawi utaondoka, magonjwa yataondoka, mateso yataondoka. Hakuna giza litakalo juu yako, litakalokaa juu yako, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes Lord.
Baba, nakushukuru, muunganishe mtumishi huyu na madhabahu hii, twende naye ulimwengu mzima, tukazilete kanisa la Mungu.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes Lord.
Amen.
Uwe na usiku mwema, uwe na wakati mwema, uwe na mchana mwema, uwe na asubuhi njema. Wakati wote unaotutazama, ikiwa ni usiku kwako, ikiwa ni asubuhi kwako, wanatufuatilia watu wa nchi mbalimbali, walioko Qatar, walioko Marekani, walioko majimbo ya Massachusetts, Boston, walioko California, walioko Japan, walioko nchi ya Rwanda, walioko maeneo ya Kigali, walioko maeneo ya Uganda, walioko maeneo ya East Africa yote, walioko Kenya, ambao mmetupigia simu mara kwa mara. Amani ya Mungu iwe juu yenu. Hakikisha unakuwa na Roho Mtakatifu. Ni heri uache vyote, ni heri uache vyote umpate Roho wa Bwana. Roho wa Mungu ndiye hazina pekee itakayokuwezesha kurithi uzima wa milele. Sadaka yako ni muhimu kwa injili hii kwenda duniani kote. Usiache kutoa sadaka yako, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Usipitwe na baraka hizi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amen.